Lakini waandishi wengi wa habari wamejaribu kuingia katika propaganda, wachambuzi wengi wa nchi hii wamejaribu kuingia kwa propaganda. Siwezi kujua kwa maslahi gani, hilo sitaki kulizungumzia, ni wacho wao. Lakini brother, hakuna namba yoyote inaonyesha Afrika hii, hakuna namba yoyote inaonyesha Tanzania hii ukasema Simba sio klabu bora sasa hivi. Hiyo sio kweli.
Wakicomplain na labda wana complain na Yanga, huenda Yanga ndio timu sasa hivi inacheza vizuri na ina process mpira mkubwa sana, inakufunga, lakini pia inasambaza kandanda safi. Hii ilikuwa imezoeleka kuonekana kwa Simba. Simba wanashinda lakini hawachezi ile pira lao biriani. Hiki ndio kitu ambacho watu kinawatia hofu.
Ngoja labda nikwambie kitu kimoja, na hii ndio shida ambayo iliyopo. Bingwa wa Tanzania ni nani?
Yanga.
Aniyestahili mwenye haki ya kucheza mashindano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika ni nani?
Yanga.
Yanga anashiriki mashindano gani sasa hivi? Nendeni mkawaambie kwamba Simba iko juu zaidi ya Yanga. Yaani hii ni sawa, napenda kulinganisha, baba anakimbia familia yake anashindwa kuihudumia, anatokea baba mwingine anahudumia, alafu baba yule anasimama katika watu anasema yule anahudumia familia yangu hawezi kuhudumia. Wewe si ndio baba? Wewe si ndio mwenye haki ya kuhudumia? Unasemaje Simba imeshuka kiwango? Simba ndio anashiriki klabu bingwa barani Afrika. Mwenye haki yake kushiriki ni Yanga, yuko wapi? Yuko shirikisho. Maana yake katika sehemu ambapo maana shirikisho ni mashindano ya watu walioshindwa. Walioshindwa kwa namna gani? Wameshindwa kwa namna mbili. Lazima tuweke wazi. Moja, walioshindwa kuchukua ubingwa kwenye nchi yao ndio wanashiriki kwenye shirikisho. Pili, waliopelekwa kwenye klabu bingwa, maana walikuwa mabingwa kwenye nchi yao wakashindwa, maana yake wakafungwa, wanakuja kwenye shirikisho. Leo iweje Simba ionekane chini ya kiwango, imeshuka, inashiriki klabu bingwa? Anaonekana mtu ambaye ana kiwango na mwenye haki wa kucheza klabu bingwa anacheza shirikisho. Nendeni mkawaambie kwamba hakuna takwimu inaonyesha Simba uwezo ameshuka.
Kisugu anaendelea kurindima hapa kwa kile ambacho amekizungumza. Kisugu, tumeona kocha mpya national team ameingia na tumeona kikosi kimeitwa. Kwa upande wa Simba hatumuoni Mohamed Hussein, hatumuoni Shomari Kapombe, lakini pia kwa upande wa Yanga tunamuona Faisal ambaye ana miezi mitatu haonekani uwanjani, lakini yupo kwenye kikosi cha timu taifa. Hatumuoni Mzize wala hatumuoni Abubakar Salim Shwaboi, ila tunamuona Mudathiri Yahaya. Unadhani mwalimu nini anaenda kukitafuta kukosekana kwa wachezaji wenye experience ambao wewe unasema Simba haijashuka na fullback zake ndo zimecheza mechi zote, Shomari Kapombe na TSHABALALA, lakini kwenye kikosi hiki hawapo. Una nini la kuzungumzia kikosi cha national team, lakini pia maoni yako kwa kocha baada ya kuwatoa nje TSHABALALA pamoja na Shomari Kapombe?
Kwanza nikupongeze ndugu yangu, uko vizuri sana. Na endapo usingeniuliza hili swali ndani ya akili yangu, nafikiri kwamba usingenitendea haki. Lakini kwa sababu naona kwamba taaluma yako unaifanyia kazi vizuri, umenikuja kuuliza swali la msingi sana, swali ambapo bado na mashaka sana na wachambuzi wa football kwenye nchi hii. Leo imekuwa mada. Kwanza wachambuzi wanatakiwa waelewe timu ya taifa si ya mchezaji wa mmoja wala si ya mtu. Maana yake kila mchezaji ana haki ya kuitumikia taifa lake pindi endapo anapochaguliwa katika national team. Kuna watu mindset zao wanafikiria timu ya taifa ni ya TSHABALALA, timu ya taifa ni ya Shomari Kapombe. Mwalimu mwenye taaluma akiona muda huu na kwenda na Kapombe ana haki, akiona muda huu naacha na Kapombe na kwenda na Elia ana haki. Kwa hiyo swala la kuchaguliwa timu ya taifa kwanza ni haki ya mwalimu ambaye yeye ndo ana mamlaka ya kuchagua wachezaji ya timu ya taifa. Hilo la kwanza. La pili, hii timu ya awali ambayo mwalimu ndo kwanza ameanza kuita kwa uzoefu wake, na naamini kwa uzoefu wangu mimi, japokuwa sio mkubwa sana, inawezekana timu ya taifa imeitwa, lakini 100% kwa ugeni wake mwalimu hajashiriki moja kwa moja. Lazima kitaaluma atajaribu kuchukua maoni kwa wasaidizi wake, kwa sababu wasaidizi wa timu ya taifa maana yake ni wazawa. Wao hawa wazawa wameshawahi kuwa ndani ya nini? Ya timu ya taifa. Kwa hiyo experience ya mwalimu, cha kwanza lazima mwalimu atakaa na technical bench lake, atawauliza tunakwendaje. Kwa kadri muda ulivyozidi kwenda, mwalimu sasa atajaribu kufuatilia timu moja moja, atafuatilia mchezaji mmoja moja, mwisho wa siku mwalimu atapata rhythm ile ambayo anafanyaje, anayoitaka. Lakini leo tukisema kwa nini TSHABALALA hajachaguliwa, kuna haki gani ya msingi lazima TSHABALALA achaguliwe national team? Kwanza watu wanashindwa kupoteza kumbukumbu, wanapoteza kumbukumbu. Shomari ameshawahi kuna muda kuomba kupumzika katika timu ya taifa kwa sababu ameshatumika sana kwenye soka letu.
Si ndio? Lakini pia hawa wachezaji wameshatumikia taifa kwa muda mrefu, wana haki ya kupewa nafasi watu wengine, kwa sababu kwa kadri siku zinavyozidi kwenda katika timu ya taifa, wachezaji wanapozidi kwenda, maana yake umri unazidi kufanyaje? Kwenda. Tunafika mahala pia tupate saidizi katika hizi position. Hatuwezi kulazimisha lazima TSHABALALA, lazima Shomari KAPOMBE. Why? Hawa ni binadamu, si ndio? Kwa hiyo mimi niseme tu tumuunge mkono mwalimu wa timu ya taifa Tanzania. Amefanya kazi nzuri, amefanya machaguo sahihi, kwa sababu timu ya taifa ni sehemu ambapo mtu anaingia na kutoka. Nafikiri kwa kadri muda unavyozidi kwenda, mwalimu anazidi kutengeneza timu ya taifa, ataangalia mapungufu yako wapi, watu waingie. Lakini haiwezi kuwa mada kwa sababu kaachwa Shomari KAPOMBE, haiwezi kuwa mada eti kwa sababu kaachwa TSHABALALA, sio kweli. Alafu umeuliza swali, kwa nini Simba? Unajua historia duniani siku zote vilabu vikubwa ni mara chache sana kutoa wachezaji wa timu ya taifa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hivi vilabu vinajiweza 99% mara nyingi vinachukua wachezaji ambao sio wazao, maana yake wanachukua maprofessional kuja kufanyaje? Kucheza katika hizi timu. Wachezaji wanatakiwa kutoka kwenye hizi timu ndogo. Huyu anatoka labda Mbeya City, anatoka huyu labda Kagera Sugar, huyu atatoka EF, si umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuchaguliwa wachezaji wengi kwenye timu yako bado haijawa kigezo cha kuwa wewe kuwa nini? Kuwa bora. Leo kaiangalia Azam imetoa wachezaji wangapi?
Wengi.
Azam na Simba, Azam ikawe bora eti kwa sababu timu imetoa wachezaji wengi. Kwa hiyo mimi nasema wachezaji kuchaguliwa wachache katika klabu yako kwenda timu ya taifa sio cha kigezo kwamba klabu yako imeshuka uwezo.
Clement Mzize top scorer wa kombe la FA, lakini hakuonekana. Watu pia wameanza kuzua mada, wanatamani wamuone Clement kwa sababu ni chipukizi anayekuja vizuri na huenda uwepo kwenye kikosi cha taifa kingemuongezea experience yake. Una nini la kuzungumza?
Mimi nafikiri muda tu kubwa, watu wanataka kulazimisha kwenye muda. Watu wanataka kulazimisha wachezaji wanaofikiri wao katika vichwa ndio wawemo katika timu ya taifa. Wachezaji wanachaguliwa na mwalimu wa taifa, mwalimu ambaye shirikisho la mpira wa miguu chini ya Mheshimiwa Rais Karia limekaa likadiscuss kwa muda mrefu, sio? Wakaona mwalimu huyu anafanyaje, anafaa kuja kutumikia timu ya taifa. Baada ya kwamba timu ya taifa kumuona kwamba mwalimu anakaa anafaa, serikali kupitia Wizara ya Michezo nayo ikakaa ikajiridhisha uwezo wake, serikali ikaamua kwamba sisi kama serikali tutaamua kumlipa. Maana yake nini? Kwamba tuna mwalimu ambaye amekamilika. Kwa hiyo mimi nafikiri tumpe nafasi mwalimu wa kufanya kazi. Clement Mzize ni steka mzuri, hakuna mtu ambaye anafanyaje anayemkataa, lakini nafikiri bado muda ukifika atakuwemo katika timu ya taifa. Kwa nini tunalazimisha kila mtu awepo katika timu ya taifa? Kwa nini? Timu ya taifa inawataji wachezaji 25 mpaka 30. Watanzania ukihesabu wachezaji waliokuwa katika nchi hii zaidi ya 500 na something, hivi wote waende timu ya taifa? Sio? Au kwa sababu Clement Mzize anachezea Yanga? Hivi unaweza kukubaliana na mimi, wako wachezaji wana magoli mengi katika timu ya taifa, katika timu za vilabu, ligi yetu, ukimwondoa Mzize, kwa nini hatajwi? Sasa ngoja nikwambie, shida ya nchi Usimba na Uyanga ndio haribu mpira katika nchi. Wanajaribu kuchukua siasa zao za Simba na Yanga wanazipeleka kwenye timu ya taifa. Niwaombe tu hawa wanasiasa waachane na timu ya taifa. Hawa watu wa Simba na Yanga waachane na timu ya taifa. Tumwache mwalimu afanye kazi yake. Tusilazimishi kila mchezaji aliyekuwa katika timu zetu za Simba na Yanga lazima achezee national team. Tutoke huko, tuachie wataalamu waendelee kufanya kazi yao, kwa sababu wameaminiwa na shirikisho, wameaminiwa na serikali. Kazi yetu sisi mashabiki ni kwenda kusupport katika hilo.